Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Naam, mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo, na mbele yako nipo na Roja, shabiki wa kikosi cha Simba Sport Club. Bwana, tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo kwa wanamchezo dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Roja, shabiki wa Simba, unaichukuliaje hii kauli ya afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars Masanza kwamba hapo kesho ni siku ya kutenda haki? Inaonekana kama ushindi wa nyuma mmebebwa, lakini pia hakustahili Simba kushinda. Vipi hii kauli unaichukuliaje wewe kama shabiki wa Simba?
Hussein Masanza kamdomo huyu kanamponza, kamdomo huyu mama yangu kanamponza, kanamponza, aelewe Simba ni ubaya ubwela.
Kamdomo. Kamdomo. Kamponza. Haujui ubaya ubwela.
Sasa kama yeye hajui ubaya ubwela, anaujua basi jeuri yake, kisa mdomo wake kesho utamponza. Walomia wenzake nyuma hapa, waliongea mengi wenzake hapa, lakini mwisho wa siku wakalala uwanjani na vilio juu, benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki juu kule wanalia ubaya ubwela faini umepotea. Sasa mdomo wake huyu Hussein Masanza, wewe msemaji, nakwambia hii ndio Simba. Mdomo wako kesho kama utaongea tena wewe, sidhani kamdomo kanamponza.
Kamdomo. Vipi, lakini ukitazama katika takwimu zile za head to head Simba na kikosi cha Singida Black Stars katika mechi 7 za mwisho mmetoka sare mchezo mmoja na Simba ameshinda michezo 6. Hii inawapa kujiamini, lakini pia inawapa morali ya kwamba hapo kesho pengine mchezo utakuwa rahisi.
Kwanza tunafahamu, tunaelewa game ya kesho ni game ngumu, ni game tough, tunalijua hilo kitu. Na ni kweli ukiangalia kwa haraka takwimu Simba zinambeba. Na muda mechi sita na Singida kafungwa. Lakini sisi hatuangalii hilo. Sisi hatuna mtazamo wa kuangalia haya mambo. Nia na madhumuni kupata point 3. Tunafahamu kesho wanakuja kwa tayari kwa ubishi ili nao wapate 3 au za sare. Ndio lengo lao. Lengo lao kuivugia Simba kwenye uongozi wake wa juu wa ligi. Lakini mimi nakwambia tu Singida, acheni maneno. Simba anataka point 3. Ubaya ubwela, inyeshe mvua, jua, chochote kile kesho. Simba anataka point 3 ili tumalize mwaka kwa neema zote za Mwenyezi Mungu, tufurahie kama juzi tulivyofunga JKT tukaa sikukuu kwa wema sikukuu. Wapenzi wa Simba na wadau wa Simba, wanachama wa Simba, lengo na nia na madhumuni wanataka point 3 ili timu iweze kwa juu zaidi. Lakini tunafahamu watakuja kwa target kubwa kesho. Mipango yao tumeisikia, fitina zao tumezisikia, njama zao tumezisikia, yale yote waliyopanga tumeyasikia. Wenyewe wanajiamini, wanajua kesho Simba anapotea. Mimi nakwambia mnyama kajipanga. Mnyama ana dhamira kubwa kwenye ligi ya msimu huu. Mnyama lengo lake yatimie. Wanataka wapenzi na wadau na wanachama wafurahi. Wafurahie nini? Mwaka huu wanataka ubingwa upatikane. Kwa hiyo sisi mimi na imani wachezaji wangu, benchi la ufundi, wapenzi na mashabiki wanataka kuchange mwaka kwa amani na furaha. Furaha yao kesho wanataka point 3. Ni lazima. Kafungwa Mwarabu hapa dakika za mwisho, wakaleta vurumai, ngumi zikapigwa na kila kitu. Hii ndio Simba. Simba hii mpaka dakika 90 ziishe, waelewe hivyo. Na Simba hii game ya kesho, wachezaji wangu nimewasikia wanaitamani sana kesho kukuche mapema ili waingie kwenye dimba, tupambane nao, tuonyeshane nao nani mbabe. Maneno yao sisi hatutishi, mipango yao tumesikia nje ya uwanja ilivyo, sisi haitutishi.
Mipango gani zaidi ya dakika 90 ndugu yangu?
Wana mipango mingi sana kwenye game hii. Kuna mikono mingi sana tayari ishaikwa kwenye game hii ili Simba ipotee.
Mikono gani? Yapi?
Tunafahamu nyuma wako wakina nani.
Na Mungu.
Tunafahamu sana Mungu wanajulikana wenyewe, wajiita gusa nini, gusa achia.
JKT.
Tunafahamu Young Africans. Tunafahamu nyuma wapo wakina nani, Young Africans. Tunafahamu nyuma
Kwani Roja, kesho unacheza na Yanga au unacheza na Singida?
na Yanga na Singida na uongozi wa Yanga na wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga, yani wote akili yao, mipango yao kesho Simba ipotee. Na wao wenyewe tunajua Nini ambacho Singida walichowaahidi? Sare kuna mipango yashakewa.
Mbona kama gusa achia inakupa wasiwasi?
Wakishinda kuna mipango yashakewa. Sina hata shaka na msemo wao. Wao wamekuja na gusa, gusa achia, sisi tuna ile ubaya ubwela. Neno la ubaya ubwela, ukienda kuwauliza Wazalamu wenyewe wenye mji wao, ukienda kwa Mwana Lumango, huko mbele mbele kwa Pugu Pugu Msanga Msanga huko Kisarawe huko, hilo neno watakwambia lina maana gani.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia na ubaya ubwela lenye maana sana ni ubaya ubaya ubaya, maana ubaya ubwela, hata kama mkiwa mmepanga mipango yenu, Simba wanakwenda kuivuruga. Gusa achia ni mipango tu wenyewe wanaona. Gusa achia game hizi mbili tatu za mipango tumeziona, game ya juzi tumeiona na hivi tumeiona. Kwa mimi nakwambia tu wajiandae na kilio kesho.
Lakini Yanga Afrika ambao wanasema wana mipango mingi, wenyewe wanakuombea kesho upasuke ili wao wakishinda wamalize mwaka wakiwa kileleni.
Dua la kuku alimpate mwewe. Sisi leo tunalifahamu, tunalijua.
Adui yako njaa.
Waende wakaombe, waende wakafanye kwenye mizimu, wakatambike, waende misikitini, waende makanisani, waende mpaka kwa manabii wa nchi hii wanaombea watu ili wakaombe Simba apotee. Lakini Simba kesho apotei. Simba kesho apotei. Apotei.
Elia Mpanzu nafungwaje hii Simba mpya?
Kwanza bwana ule mtoto game mbili kapewa nafasi na kocha, tumemuona ubora wake na uwezo wake. Kadi siku inazidi kwenda, timu anaizoea, wenzake anawazoea, mipango inazidi kuwa mizuri. Kila game akiingia akitoka, wapenzi na wanachama wanamshangilia kwa kile ambacho alichokifanya. Kwa hiyo mimi naamini atafunga sana na ubora wake utaonekana sana. Hii ndio Simba. Simba safari hii waiache kama ilivyo. Simba safari hii ina mipango mingi ya kutaka ubingwa. Sio tu ubingwa wa nyumbani. Tunataka ubingwa mpaka wa kwenye shirikisho. Maana mpaka inafika stage Waarabu wanalia, wanapigana, wanaumizana, wanafungiwa game kadhaa, mashabiki wasiingie kwa ajili ya ubaya ubwela.
Mbona kama nyinyi wanasema nyinyi ni vitukuu vya kafu kwa sababu mmefanya vurugu nyinyi, mmewapiga na viti, lakini kufungiwa wamefungiwa wao na nyinyi hamjachukulia hatua yoyote.
Kafu wana akili na Kafu game waliiona. Baada ya goli la Kip D, Keep Go, Keep Magoli. Yule hajaikuwa mkono na mchungaji wote. Labda tu amwekee ngware mchungaji ndio anaweza akawa.
Kibu hajawekea mkono
Hajaikuwa na mchungaji wote unamjua hapa nchi. Labda mchungaji Ngwale ndio amwekee mkono.
Ngwale, baba upako.
Ngwale TV. Baba upako Ngwale, mimi namwamini sana yule kijana mdogo, lakini akiwekea mkono hivi, mambo yanaenda. Kwa hiyo labda wakaekea mkono na Ngwale, lakini sio wa nyuma nyuma. Kwa hiyo
Basi tumpeleke Mtale kwa Ngwale basi.
na mimi nitamwomba bwana Ngwale Mutale naye amwekee tu pale, amwekee tu mkono, sababu jamaa mkono wake ule sio mchezo. Nabii Ngwale na namwamini sana yule. Yule tunaona vitu vyake vinatisha vikubwa sana.
Nikupe challenge kidogo hapa. Challenge ya kuweza kuchagua mmoja, unamtoa mmoja unasalia na mmoja katika kikosi chako. Una Joshua Mutale Budo, lakini pia una goalkeeper Ayub Lakledi. Unaondoka na nani na unabaki na nani?
Mimi kwanza naenda kwa kipango Ayubu. Kwa nini nasema hivyo? Ayubu kafanya makubwa sana Simba, hakuna mtu ambaye asijua. Tumeona wakati yuko fitness, tumeona kwenye ligi yetu ya NBC, hata mashindano ya kimataifa. Ni kipa ambaye kwenye golini yuko vizuri, anajua ana utulivu. Kama hivyo unaona Kamara na Ayubu lao hili moja. Kwangu mimi kama ningekuwa ndo kwenye upande wa usajili kama kakangu Francis Magoli, najua pale ana kazi kubwa ya kutoa mtu kuweka mtu ili nani atoke na nani abaki. Kidogo Mutale atatusubiria, sio kwa ubaya, kwa wema akafanya mengi, lakini kwa Ayubu, sababu tunataka tuondoke na Ayubu kwa sababu gani? Tukiwa na Kamara, tukiwa na Ayubu, tukiwa na Ishimanula, tukiwa na mdogo wangu huyu mwingine huyu goalkeeper, hakuna shaka Simba kwenye lango la ulinzi limetibia. Sio mbaya Ayubu, labda ni timu kubwa na pressure alipokuja, sababu alikuja kwa nini Mutale alikuja kwa kupambwa sana na kusemwa sana, Ana uwezo mkubwa. Labda ukubwa wa Simba ndo labda kidogo unamshinda. Unaweza kana ukaja, lakini mandhari ya Simba na ubora wa Simba na wapenzi wa Simba na ile pressure uwanjani watu wanataka matokeo ikakushinda. Hii kwangu mimi naweza nikaondoka na Ayubu. Kwangu mimi naweza nikaondoka na Ayubu. Watu msinifikie vibaya. Yaani kila mtu na mtazamo wake. Mimi nampa yule kidogo atuache, naweza nikaondoka na Ayubu.
Umesikia za upande wa pili kule kwamba Jean Othos Baleke mpaka sasa hivi ni takriban kama miezi miwili hajalipa mshahara.
Unajua uongozi wa Yanga ni uongozi wa ujanja ujanja. Mimi kila siku nawaambia watu ni watu ambao wana mipango ambayo si ya kweli. Ni watu ambao wana ujanja ujanja. Hata jezi yenyewe havai sasa hivi. Yule Baleke. Sisi tulimwambia wewe huku ulikuwa unachukua bonus zote. Unachukua posho, unachukua kila kitu unapewa, mshahara kwa wakati. Tulimwambia kama unataka timu tulia tu, ukutafutie timu uende ya ukalipo vizuri. Akaenda kuona sasa hivi mshahara wake hapewi, posho hapewi, mazoezini wakati mazoezini ile kiinua mgongo cha pale hapewi. Kwa hiyo uongozi wa Yanga chini ya huyu Msomali, yani wanakuwa ni wajanja wajanja sana. Mipango yao inakuwa ya nje, lakini mbeleni haionekanagi sana sana. Tunaona mambo mengi sana tutafahamu. Wachezaji wengi wa Yanga hata kwa pale wanakuwa na ugomvi na rais wao. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye wamepangwa lakini si ya kweli. Lakini mpaka ni umjue nani umshtukie. Lakini sisi tunamfahamu sababu tumekaa naye Ilala hapa. Amana.
Shukrani sana.
Asante.